Jahazi TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi wa nuri arshihi afdalul anbiyai wa imamil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Karibuni wapenzi watazamaji wetu katika kipindi chetu pendwa cha QUR'AN CIRCLE. Leo tunaondokea katika aya nambari 132 ya Suratu An'am hadi aya nambari 22 ya Suratu A'raf. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe na atuwezeshe katika lile ambalo tunalikusudia. Tunamkaribisha msomaji wetu nambari 1, Ustadh Shamsuddin Hussein, atatusomea kuanzia aya ya 132 hadi 137 ya Suratu An'am. Ustadh, falyatafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون. وربك الغني ذو الرحمة إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين. إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون. وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون. وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu al-Aliyyul Azim. Huyo alikuwa ni Ustadh Shamsuddin Hussein. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nambari 132 anakwenda kutueleza kwamba wale wanadamu na majini ambao watakuwa wamefanya uasi kama alivyoeleza katika aya nambari 130, ikifika siku hiyo ya malipo watakwenda kukutana katika daraja tofauti kutokana na yale maasi ambayo wameyafanya, na Mwenyezi Mungu hajaghafilika kutokana na yale ambayo walikuwa wakiyafanya hapa ulimwenguni.
Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea kujisifia mwenyewe kwamba yeye ni mkwasi na mwenye rehma, na ikiwa atataka anaweza kuwaondosha viumbe ambao wapo katika huu ulimwengu wa dunia, kisha akawaleta viumbe wengine ambao wao atawaanzisha baada ya viumbe hawa kuondoka. Na haya ambayo Mwenyezi Mungu anayaahidi yanao uwezo wa kutokezea wakati anapotaka, na hawakuwa hawa wanadamu ni wenye kumshinda Mwenyezi Mungu katika ardhi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezwa kwamba awafahamishe wale ambao wamemkataa na wamekufuru kwamba wao waendelee kufanya hayo ambayo wao wanayaamini, na yeye Rasul sallallahu alaihi wasallam ataendelea kufanya yale yaliyokuwa mema ambayo yeye anayaamini. Hivyo watu watakaporejeshwa kwa pamoja siku hiyo ya Kiyama, basi huko atakwenda kupambanuliwa ni yupi ambaye ataingia katika makazi mabaya, yani katika nyumba mbaya, kati yao hao washirikina wa Maka au kati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mwenyezi Mungu akafungia maelezo kwa kusema kwake yeye Mwenyezi Mungu hawawezi kufaulu watu madhalim. Kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu akaeleza kuhusiana na uzushi ambao wameuzua hawa washirikina wa Maka wao wenyewe kwa matakwa ya nafsi zao, kisha wakawaeleza watu kwamba uzushi huo ndio inavyotakiwa iwe kutokana na mamlaka yao. Uzushi ambao wameuzua ni kwamba wamegawanya mafungu katika wanyama ambao Mwenyezi Mungu amewaumba na akawamilikisha wao, pia wakagawanya mafungu katika mazao ambayo wanavuna kutoka katika mashamba yao. Wakasema liko fungu katika hao wanyama na katika mazao, hilo ni fungu kwa ajili ya waungu wao wa kishirikina, lakini pia liko fungu hilo ni kwa ajili ya huyo Mwenyezi Mungu ambaye wao wanamkataa. Kisha wakasema fungu ambalo ni kwa ajili ya washirikina wao, masanamu yao, hilo haliwezi kumfikia Mwenyezi Mungu Subhana, lakini lile fungu ambalo hilo ni kwa ajili ya washirika, ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, linaweza kuwafikia wale ambao kwao ni washirika, yani wale wanaowaabudu. Basi Mwenyezi Mungu akaeleza kwamba hilo ambalo wameliamua ni jambo baya sana, kwa sababu ya hicho ambacho wao wameamua kukiamua. Na hivyo hivyo pia wamepambiwa washirikina kuwaua watoto wao hali ya kuwa ni wadogo, na Mwenyezi Mungu akawavisha hiyo imani katika nyoyo zao. Lakini anaeleza Allah kwamba laiti kama angelitaka yeye, wao washirikina wasingeliweza kufanya suala hilo. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezwa awaache washirikina na yale mambo ambayo wao wanaendelea kuyazusha. Hivyo tunapaswa sisi kama Waislamu tuweze kuepukana na sifa hizi za uzushi ambazo wamezizua hawa washirikina, wakazizua kwa Allah na kwa waumini. Tunaendelea na kipindi chetu sasa. Tunamkaribisha msomaji wetu namba 2 ambaye atatusomea kuanzia aya ya 138 hadi aya ya 142 ya Suratu An'am. Ustadh, falyatafaddal.
Barakallahu fikum. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون.
وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا، وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء، سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم. قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله، قد ضلوا وما كانوا مهتدين. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه، كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. ومن الأنعام حمولة وفرشا، كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Huyo alikuwa ni msomaji wetu nambari 2 ambaye ametusomea kuanzia aya ya 138 hadi aya ya 142 ya sura hii tukufu, Suratu An'am. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kueleza kuhusiana na uzushi ambao wameuzua hawa Makuraish washirikina wa Makka kuhusiana na wanyama ambao Mwenyezi Mungu amewaumba pamoja na mazao ambayo wanavuna kutoka katika konde zao. Wakaendelea kusema kwamba hawa wanyama na haya mazao wao ndio wanaostahiki kugawanya ni nani ambaye anatakiwa na analazimika kula wanyama hawa au mazao haya, lakini yule ambaye wao hawataki ale, basi huyo hastahiki kula. Lakini pia wakaeleza kwamba katika hao wanyama wameharamishiwa kupandwa katika migongo yao kwa ajili ya watu kuendelea na safari zao, na pia wakasema kwamba wapo wanyama ambao wao hawalitaji jina la Mwenyezi Mungu. Hivyo Allah anaeleza huo ni uzushi ambao wao wameuzusha, na Mwenyezi Mungu atawalipa kutokana na uzushi ambao wao wameamua kuuzusha. Kisha wakaendelea kusema kwamba vilivyomo ndani ya matumbo ya baadhi ya wanyama hivyo ni maalum kwa ajili ya wanaume tu, lakini vimeharamishwa kuliwa na wanawake ambao ni wake zao. Lakini ikiwa mnyama atakuwa ni maiti, yani amekufa, basi mnyama huyo analazimika na wanastahiki kula wanaume na wanawake, hapo watashirikiana. Basi Mwenyezi Mungu atawalipa kutokana na maneno yao wanayoyasema, kwani yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye hekima na ni mjuzi kwa kile ambacho wanakisema. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo akaanza sasa kujibu yale mashambulizi ambayo hawa mabwana wameamua kuyasema. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaanza kuwajibia kwa kusema kwamba wamekula hasara wale ambao waliwaua watoto wao kwa ujinga pasipokuwa na elimu yoyote, lakini na wakaharamisha yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyahalalisha kwao kwa hali ya kuwa ni uzushi tu ambao wao wanamzushia Mwenyezi Mungu. Basi kwa masala hayo mawili Allah anaeleza kwamba wao wamepotea kabisa na hawakuwa ni watu walioongoka. Kisha Mwenyezi Mungu Subhana akaanza kueleza aina mbalimbali za mazao ambayo yanatoka katika ardhi. Kwanza akaanza kueleza kuhusiana na mazao ambayo yanatoka kwa kutambaa, yaani ile miti ambayo, ile mimea ambayo inatoa mazao yake kwa kutambaa kama vile miboga, mipension, mitikiti, mitango na mengineyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwamba yeye ndiyo kaanzisha miti hiyo, lakini pamoja na ile ambayo inatoa matunda yake pasipo na kutambaa, pia yeye Mwenyezi Mungu ndiyo kaanzisha miti hiyo. Lakini pia akaeleza Mwenyezi Mungu kuhusiana na mitende pamoja na miti mingine ambayo vinatofautiana ladha vyakula vyake. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye pia kaanzisha miti hiyo na kaotesha matunda hayo katika miti hiyo. Lakini pia akaeleza kuhusiana na mizaituni pamoja na makomamanga ambayo yamefanana na mengine ambayo hayajafanana. Yote haya Mwenyezi Mungu yeye anaeleza ndiye aliyetoa matunda haya kwa watu. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwamba watu wale matunda ya miti hiyo wakati ambapo matunda haya yatakuwa yameshafikia hali ya kuiva na kwa ajili ya kuliwa, lakini pia na watoe haki yake, yani watoe zaka yauma hasadihi, siku ambayo haya mavuno yatakuja kuvunwa, wala watu wasifanye israfu katika kufanya hayo, kwani yeye Mwenyezi Mungu hawapendi watu wenye kufanya israfu. Lakini pia akaeleza Allah kuhusiana na wanyama, akasema pia wapo katika wanyama Mwenyezi Mungu amewaandaa kwa ajili ya kupanda, kwa ajili ya kwenda safari zao mbalimbali watu, na pia kwa ajili ya kubeba mizigo mbalimbali ambayo watu watakuwa wanawabebesha wanyama hawa. Tena Mwenyezi Mungu akatoa ruhusa kwamba waliwe wanyama hawa kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu amewaruzuku watu, wala watu tusifuate hatua za sheitani, kwani hakika sheitani ni adui aliyebayana kwa watu. Tunaendelea sasa, tunamkaribisha msomaji wetu nambari 3 ambaye atatusomea kuanzia aya nambari 143 hadi aya nambari 146 ya sura hii tukufu, Suratu An'am. Ustadh, falyatafaddal mashkura.
Shukran. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Thamaniyata azwaj min ad-dha'n ithnayn wa min al-ma'z ithnayn. Qul adh-dhakarayn harrama am al-unthayayn amma ishtamalat alayhi arhamul unthayayn. Nabbi'uni bi'ilmin in kuntum sadiqin. Wa min al-ibli ithnayn wa min al-baqari ithnayn. Qul adh-dhakarayn harrama am al-unthayayn amma ishtamalat alayhi arhamul unthayayn am kuntum shuhada'a idh wassakum Allahu bihadha faman azlamu mimman افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم. وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Huyo alikuwa ni msomaji wetu nambari 3 ambaye ametusomea hadi aya ya 146 ya sura hii tukufu, Suratu An'am. Allah subhanahu wa ta'ala sasa anaanza kuwaeleza hao wanyama ambao wao walidai kwamba wameharamishwa kuliwa isipokuwa atakula mtu ambaye wao washirikina wa Makka ndio wamemruhusu ale. Allah anaeleza kwamba wanyama hawa wapo wa aina 8, aina mbili katika kondoo na aina mbili katika mbuzi, yaani kondoo jike na dume na mbuzi jike na dume. Hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anauliza kwamba hawa madume wawili wa kondoo na dume wa mbuzi, hawa ndio wameharamishwa kuliwa, au walioharamishwa kuliwa ni hawa majike wawili, yani jike wa kondoo na jike wa mbuzi? Yupi katika hawa waliokuwa wameharamishwa kuliwa, au wale ambayo yamebebwa katika matumbo ya hawa majike wawili? Yani Allah bado anaendelea kuuliza kwamba yupi katika hawa ameharamishwa kuliwa. Allah tena anawataka watoe hoja kwa elimu ikiwa wao wanasema kweli. Kisha Allah akaeleza pia na katika ngamia wako wa aina mbili na katika ng'ombe pia wako wa aina mbili, yaani ngamia jike na dume pamoja na ng'ombe jike na dume. Hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anauliza hawa madume wawili, yani dume wa ngamia na dume wa ng'ombe, ndio wameharamishwa kuliwa, au walioharamishwa ni hawa majike wawili, jike wa ngamia na jike wa ng'ombe, au vile ambavyo vimebebwa ndani ya matumbo ya hawa majike wawili, kipi kilichoharamishwa katika hawa? Au wanaelezwa au wanaulizwa kwamba wao walikuwa mashahidi wakati Mwenyezi Mungu alipokuwa anahusia kuhusiana na suala hili. Basi Allah subhanahu wa ta'ala anafunga kwa kueleza kwamba hakuna mtu ambaye amedhulumu zaidi kuliko yule mtu ambaye anamzulia Mwenyezi Mungu uongo ili aweze kuwapoteza watu pasipokuwa yeye ana elimu yoyote, kwani hakika Mwenyezi Mungu hawaongozi watu madhalim. Kisha akaelezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam awaeleze hawa washirikina wa Makka kwamba yeye alichoteremshiwa wahai kilichokuwa ni haramu kuliwa ni vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amevieleza, kama vile mnyama aliyekuwa maiti, yani aliyekufa, au damu yenye kuchuruzika, au nyama ya nguruwe. Basi vitu hivyo ni uchafu na havifai kuliwa, au kile ambacho kimechinjwa sio kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hivyo ndivyo ambavyo ameharamishiwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akatakiwa avieleze, na sio wanyama au mazao kama vile ambavyo washirikina wa Makka wamedai. Basi lakini hivyo ambavyo vimeharamishwa kuliwa, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, iwapo mtu itamkuta dhiki, shida na tabu, akawa hana njia wala hana namna ya kuepuka kutokana na njaa ambayo imemkuta isipokuwa ale kitu hichi ambacho kimeharamishwa, basi kwa mtu huyo akila kitu hicho hali ya kuwa sio kwa ajili ya kuchupa mipaka wala sio kwa ajili ya kufanya madhambi, basi Mwenyezi Mungu kwa mtu huyo atakuwa ni mwenye kumsamehe na mwenye kurehemu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza kwamba kwa wale ambao ni Mayahudi, wao waliharamishiwa kula wale wanyama wote ambao wanakamata kwa kutumia kucha, lakini na kuhusiana na ng'ombe na kondoo na mbuzi, wao wameharamishiwa mafuta yake isipokuwa vile ambavyo vimebebwa katika migongo yao au katika matumbo yao au vile ambavyo vimechanganyika na mifupa yao. Hayo ni malipo yao kwa sababu ya jeuri zao, na yeye Mwenyezi Mungu anaeleza kwamba yeye ni mkweli. Mtazamaji wa Jahazi TV Online, tunaendelea na kipindi chetu. Sasa tunamkaribisha msomaji wetu nambari 4, Ustadh Ishaq Khamis Abdullah, ambaye atatusomea kuanzia aya ya 147 hadi aya ya 151 ya sura hii tukufu, Suratu An'am. Ustadh, falyatafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين. سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء. كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا. قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون. قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين. قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا، فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Huyo alikuwa ni msomaji wetu nambari 4. Allah subhanahu wa ta'ala anamueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ikiwa hawa watu watampinga yeye na watamkadhibisha, basi wajue kwamba Mwenyezi Mungu yeye ni mwenye wasaa na ni mwenye rehma kubwa, na yeye Mwenyezi Mungu harejeshi adhabu yake kwa watu ambao ni watu waovu. Kisha Allah akaendelea kueleza kwamba wanasema wale ambao ni washirikina, laiti kama Mwenyezi Mungu angelitaka wao wasingelikuwa washirikina wala baba zao, wala wasingeliharamisha chochote katika vile ambavyo wameharamisha. Basi Allah anaeleza kwamba hivyo hivyo walivyokadhibisha, kama hivyo walikadhibisha wale ambao walikuwa kabla yao mpaka wakati ambao adhabu yetu iliwakuta. Hivyo akatakiwa ikiwa wana ushahidi wowote wa elimu watoe, lakini wao hawafuati isipokuwa dhanna tu, na wao hawakuwa isipokuwa ni watu wazushi. Basi Mwenyezi Mungu anasema kwake yeye Mwenyezi Mungu ndiko kwenye hoja zilizokuwa za wazi kabisa, na lau kama Mwenyezi Mungu angelitaka angeliwaongoza watu wote wakawa katika njia iliyonyooka. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaita wale ambao, akamtaka Mtume swalla sallam awaite wale ambao wanaabudu wengine wasiokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wawaite washirika wao waje kushuhudia kwamba Mwenyezi Mungu ameharamisha haya mambo ambayo wao wameamua kuyaharamisha. Na ikiwa watashuhudia hivyo, basi anaambiwa Mtume swalla sallam, wewe usije ukashuhudia pamoja nao, wala usije ukafuata matakwa ya wale ambao wamezikadhibisha aya za Mwenyezi Mungu Subhana, na wale ambao hawaiamini akhira, na wao wanamkufuru Mwenyezi Mungu Mola wao mlezi. Kisha baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam awaeleze hawa Makuraish na washirikina wa Maka baadhi ya mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyaharamisha kwao, kama vile kumshirikisha yeye Allah pamoja na waungu wengine. Lakini wakatakiwa kinyume chake wawatendee wema wazazi wawili, lakini pia wakatakiwa wasiwaue watoto wao kutokana na kuogopa njaa, kwani yeye Mwenyezi Mungu anawaruzuku wao na pia anawaruzuku hao watoto wao. Lakini pia Mwenyezi Mungu akaeleza kwamba wasikaribie machafu na maovu ambayo yako waziwazi na yale ambayo yamejificha, pia wasiweze kufanya matendo hayo waliyoharamishwa, wala wasiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameiharamisha, isipokuwa nafsi hiyo iwawe kwa haki. Huo ni wasia ambao Mwenyezi Mungu anawapa ikiwa wao wanafahamu. Mpenzi mtazamaji wa Jahazi TV Online, tumemaliza mzunguko wetu wa kwanza wa kipindi chetu hichi cha QUR'AN CIRCLE. Sasa tunaendelea mzunguko wetu wa pili, huku tukiwa tunaelekea ukingoni tena mwa sura yetu hii tukufu, Suratu An'am. Tunamkaribisha sasa msomaji nambari 1, Ustadh Shamsuddin Hussein, ambaye atatusomea kuanzia aya ya 152 hadi aya ya 157 ya sura hii tukufu, Suratu An'am. Ustadh, falyatafaddal mashkura.
Jazakallahu khair. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wala taqrabu mala al-yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashuddah. Wa awfu al-kayla wal mizana bil qist. La nukallifu nafsan illa wus'aha. Wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba wa bi'ahdi Allahi awfu. Dhalikum wassakum bihi la'allakum tadhakkarun. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u as-subula fatafarraqa bikum an sabilihi.
ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين. أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Huyo alikuwa ni msomaji wetu nambari 1. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kueleza na kutoa miongozo kwa yale mambo ambayo ameyaharamisha. Anawaelezea kwamba wala wasikaribie kula mali ya yatima isipokuwa waitunze mali hiyo mpaka hao mayatima watakapofikia balighi yao na wawakabidhi hiyo mali yao. Lakini pia wanaelezwa kwamba hawa wasipunje katika mizani na katika vipimo vya kilo na katika vipimo vya mizani, waweze kufanya uadilifu na wala wasifanye kama walivyofanya watu wa Nabii Shuaib. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza pia watakapokuwa wanazungumza katika maneno yao na kutoa ushahidi kwao, basi wafanye uadilifu, ijapokuwa wanaofanya wanaowazungumzia ni jamaa zao wa karibu, lakini pia watekeleze ahadi ambazo wamezifunga. Huo ni wasia ambao Mwenyezi Mungu anautoa ili watu wapate kukumbuka, na kwamba huu Uislamu ndiyo njia ya haki, ndiyo njia iliyonyooka, basi wanapaswa kuifuata njia hii, wala hawapaswi kufuata njia nyingine ambazo zitawapoteza katika kutokana na njia ya Mwenyezi Mungu. Huo ni wasia ambao Mwenyezi Mungu anautoa ili watu wapate kuwa wacha Mungu. Kisha baada ya hapo Allah anaeleza kwamba alimpa Nabii Musa kitabu, kitabu ambacho kilitimia ndani yake sheria zake na kilikuwa ni chenye sheria zilizokuwa nzuri zaidi, na kitabu ambacho kilikuwa ni chenye kutoa upambanuzi kwa kaumu za wakati huo, na kimepambanua kitabu hichi juu ya kila kitu, na ni uongofu na ni rehma kwa wale ambao wao walikuwa wanayakini na wanaamini kuwa watakutana na Mwenyezi Mungu Mola wao mlezi. Lakini pia akaeleza na hiki kitabu chetu cha Qur'ani, hichi ni kitabu ambacho kina baraka, kina enzi, kina ufalme ndani yake. Basi tunapaswa sisi kukifuata kitabu hichi na kumcha Mwenyezi Mungu ili tupate kurehemewa. Kwani yoyote ambaye ataacha kufuata kitabu hichi, basi huyo atakuwa ameingia katika makosa. Hivyo Allah anatutaka tufuate kitabu hichi ili tusije tukasema sisi siku moja kwamba hakika kimeteremshwa kitabu kwa makundi mawili ambayo yalikuwa Kabla yetu sisi, na sisi kutokana na kitabu hicho, kutokana na kukisoma kitabu hicho tulikuwa tumeghafilika. Au asije akasema mtu kwamba lau kama kingeliteremshwa kwake yeye au kwa wao kitabu, wangelikuwa ni miongoni mwa walioongoka kuliko hawa ambao wameongoka katika njia iliyo sawa. Basi Mwenyezi Mungu anaeleza kwamba ametuletea ubainifu utokao kwake na uongofu na rehma unaotoka kwake kwa kuteremshiwa kitabu hichi kitukufu. Basi hakuna yoyote aliyedhulumu zaidi kulikoni mtu ambaye anazua kwa Mwenyezi Mungu uongo na anazipinga hizi aya za Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu atawalipa wale ambao wanazua uongo kutokana na aya za Mwenyezi Mungu, atawalipa adhabu mbaya kutokana na yale ambayo wao walikuwa wanayafanya. Hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza nasi kuifuata Qur'an na kuitendea kazi Qur'an, kwani siku ya malipo itakayofika, mtu ambaye atakuwa hana Qur'an, basi huyu atakuja kutoa malalamiko kama hivyo ambavyo Allah ameeleza. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie nasi tuwe ni miongoni mwa watu wa Qur'an. Tunaendelea na sura yetu hii. Sasa tunamkaribisha msomaji wetu nambari 2 ambaye atatusomea kuanzia aya ya 158 hadi aya ya 165 ya Suratu An'am, na hapo itakuwa ndiyo tumemaliza sura yetu hii tukufu, Suratu An'am. Ustadh, falyatafaddal mashkura.
Jazakumullahu kulla khair. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbik. Yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khayra. Qul intadhiru inna muntadhirun. Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay' innama amruhum ila Allahi thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha wa man jaa bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun. Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qiyaman millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Qul inna صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu al-Aliyyul Azim. Huyo alikuwa ni msomaji wetu namba 2 ambaye ametusomea kuanzia aya ya 158 hadi aya ya mwisho kabisa ya 165 ya sura hii tukufu, Suratu An'am. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ya 158 ameanza kueleza kuhusiana na hawa ambao hawataki kuzitii na kuzifuata sheria za Mwenyezi Mungu Subhana, kisha wakawa wanazua mambo ambayo wao wenyewe wanaamua kuyazua wakati hayako hivyo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi Allah anawaeleza kwamba hawa hawana wanachokisubiri isipokuwa wanasubiri kujiliwa na malaika au kujiliwa na baadhi ya aya za Mwenyezi Mungu, yani baadhi ya miujiza, alama za Mwenyezi Mungu, au wanasubiri kujiliwa na aya, miujiza, alama zitokazo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani wanasubiri mpaka wakati ambao mauti yatakapowafikia. Basi Allah anaeleza kwamba wakati ambapo hizi aya za Mwenyezi Mungu au malaika watapowajia, yani mauti yatakapowafikia, haitaifaa nafsi yoyote imani yake, imani ambayo haikuwa nafsi hiyo imeamini imani hiyo tangu hapo zamani, au ikawa imejichumia imani hiyo kheri. Yani ukawa umefika wakati wa umauti, basi mtu ndiyo akasema sasa yeye ndiyo anataka kuamini, wakati huo imani hiyo itakuwa haina manufaa yoyote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au mtu alikuwa kweli ameamini, lakini akawa hajajichumia kheri yoyote kutokana na imani ambayo aliyokuwa nayo, isipokuwa baada ya wakati mauti yanamfika ndiyo yeye akawa anataka sasa kutenda hizo kheri, hali ya kuwa wakati umempita. Basi mtu kama huyu imani yake hii haitamfaa chochote. Basi hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamueleza Mtume swalla sallam kwamba yeye aendelee kusubiri, hakika na wao wanaendelea kusubiri. Kisha Allah akaeleza kwamba wale watu ambao watakuwa wanafarikisha kutokana na dini yao na wakawa katika makundi makundi, basi yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa ana uwezo wa chochote kutokana na wao, kwani hakika jambo lao watu hao litakuwa ni kwa Mwenyezi Mungu, kisha huko watapewa habari kutokana na yale ambayo waliokuwa wanayatenda. Mtu yoyote ambaye atatenda wema basi atapata 10 mfano wake, Na yule ambaye atatenda ubaya basi hatolipwa isipokuwa atalipwa mfano wa huo ubaya aliyeufanya, wala hatadhulumiwa chochote. Kisha Mwenyezi Mungu akamtaka Mtume swalla sallam aeleze kwamba yeye ameongozwa na Mwenyezi Mungu kunako njia iliyonyooka na kunako mfumo wa maisha ulio sawa na kunako mila ya baba yetu Nabii Ibrahim alayhi salam, ambaye alikuwa ni muumini na Muislamu mnyenyekevu na wala hakuwa ni katika washirikina. Kisha hakika ya ibada ambazo anazifanya Mtume swalla sallam ya swala na ibada nyingine katika ibada za hija na ibada nyingine, na uhai wake Mtume swalla sallam na mauti yake vipo katika mikono ya Mwenyezi Mungu, Bwana mlezi wa vilimwengu vyote, ambaye hana mshirika. Na kwa ajili hiyo ameamrishwa Mtume swalla sallam pamoja na sisi waumini tuwe ni wa mwanzo katika Waislamu. Kisha hapo Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza kwamba hivyo nyinyi mnatafuta Mwenyezi Mungu mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, asiyekuwa Bwana mlezi wa mbingu na ardhi na mlezi wenu, na yeye ndiye Bwana mlezi wa kila kitu katika huu ulimwengu wa dunia. Na Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi yoyote isipokuwa kwa kile ambacho inakifanya. Lakini Allah akatoa angalizo kwamba siku ya malipo itakayofika hatobeba mbebaji yoyote mzigo wa mwenziwe. Kisha mbele ya Mwenyezi Mungu, kisha kwa Mwenyezi Mungu ndiko kwenye marejeo yetu. Huko tutakwenda kupewa habari kutokana na yale ambayo tulikuwa tukihitalifiana hapa katika ulimwengu wa dunia. Na yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amewafanya baadhi yetu sisi kuwa ni khalaifa, yani viongozi katika ardhi, na akawanyanyua baadhi yetu daraja ili Mwenyezi Mungu aweze kutufanyia mtihani, kwani hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye wasaa wa kuadhibu, lakini na yeye Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwenye kurehemu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaifungia sura hii tukufu kwa kueleza kwamba yeye ni mwingi wa kuadhibu na mwenye wasaa mkubwa wa kuadhibu, lakini pia na yeye ni mwingi wa kusamehe na ni mwenye kurehemu. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe pale ambapo tumekosea na atukubalie amali zetu pale ambapo tumepatia.
Amin.
Mpenzi mtazamaji wa Jahazi TV Online, kufikia hapa tutakuwa tumemaliza sura yetu hii ya sita ambayo ni Suratu An'am. Sasa tunaingia katika sura mpya ambayo ni sura ya saba, Suratu A'raf. Maelezo kwa ufupi ya sura hii Suratu A'raf insha Allah tutakuja kuyatoa katika kipindi kitakachofuata. Tunamkaribisha msomaji wetu nambari 3, Ustadh Ahmed Khamisi Mtoro, atatusomea kuanzia aya nambari 1 hadi aya nambari 11 ya sura hii tukufu, Suratu A'raf. Ustadh falyatafaddal mashkura.
Shukran. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif Lam Mim Sad. Kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bihi wa dhikra lilmu'minin. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Wa kam min qaryatin ahlaknaha faja'aha ba'suna bayatan aw hum qailun. Fama kana da'wahum idh ja'ahum ba'suna illa an qalu inna كنا ظالمين. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم، ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس، فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Huyo alikuwa ni msomaji wetu nambari 3 ambaye ametusomea kuanzia aya ya kwanza hadi aya ya 11 ya sura hii tukufu, Suratu Al-A'raf. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura hii tukufu ameanza kwa herufi za mkato, herufi ambazo zinaonesha kuhusiana na muujiza wa Qur'an na zinaonesha kuhusiana na kushindwa kwa watu ambao walijaribu kutaka kutunga mfano wa Qur'an. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akathibitisha kwamba kitabu hichi cha Qur'an amekiteremsha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili asipate dhiki katika moyo wake, na pia ili awaonye kutokana na kitabu hichi, na pia kutokana na kitabu hichi iwe ni ukumbusho kwa waumini ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Na akatoa maelekezo kwamba waumini tunapaswa kuyafuata yale ambayo yameteremshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Mola wetu mlezi, wala tusifuate kinyume chake matakwa ya wale ambao hawafuati sheria na amri za Allah subhanahu wa ta'ala, kwani wao ambao hawafuati sheria na amri za Allah subhanahu wa ta'ala ni machache ambayo wanayakumbuka kutoka katika Qur'an. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza kwa wale watu ambao walipita kabla yetu na waliacha kuzifuata sheria za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kile ambacho kiliwakuta katika adhabu. Na akasema Allah, ni wengi waliopita kabla yenu katika vijiji tofauti tofauti vilipopinga na kukataa sheria za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tuliwapelekea adhabu yetu usiku, hali ya kuwa wao wapo katika majumba yao na wako katika hali zao mbalimbali. Basi baada ya kuona adhabu zetu, haikuwa wao ni wenye kusema isipokuwa walisema na kuomba kwamba sisi tulikuwa ni watu madhalim. Basi Allah anaeleza kwamba ipo siku itakuja, Mwenyezi Mungu atakuja kuwauliza wale ambao walipelekewa mijumbe, lakini pia watakuja kuulizwa wale mijumbe ambao walipelekwa kwa watu hao. Na siku hiyo ambayo ni siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu atakuja kuwasimulia hawa waliopelekewa mijumbe, atawasimulia kwa elimu kutokana na yale ambayo waliambiwa na mitume wao, Na ataeleza Allah, atawafahamisha kwamba wakati mijumbe hao walipokuwa wakifikisha ujumbe huu, basi yeye Mwenyezi Mungu alikuwa yupo karibu wala hakuwa yuko mbali. Na pia Allah anaeleza siku hiyo ya Kiyama mizani itawekwa kwa uadilifu mkubwa, na mtu yoyote ambaye mizani yake itakuwa ni nzito, basi huyo atakuwa ni katika watu waliofaulu na waliofanikiwa. Na yule ambaye mizani yake itakuwa ni nyepesi, basi huyo atakuwa ni katika wale ambao wamezitia katika hasara nafsi zao kwa sababu ya yale ambayo walikuwa wakidhulumu katika aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kwa kutueleza kwamba yeye ametuweka katika ardhi hii na pia ametujalia katika ardhi hii kutupa visimamizi vya maisha, lakini ni watu wachache ambao wanamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na suala hilo. Kisha katika aya nambari 11 Allah Subhanahu wa Ta'ala akaanza kutueleza kuhusiana na kisa cha Nabii Adam alayhi salam pamoja na mal'un Iblis alayhi lana, ambaye alikataa kumsujudia Nabii Adam alayhi salam. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaanza kwa kusema kwamba yeye ametuumba sisi wanadamu, kisha akatupa sura zetu kwa vizuri kabisa, kisha akatueleza kuhusiana na historia ya kuumbwa Nabii Adam, kisha akaeleza kwamba baada ya kuumbwa na kupuliziwa roho, malaika wakaambiwa wamsujudie Nabii Adam alayhi salam. Basi malaika wote wakasujudu isipokuwa Ibilisi alayhi lana, yeye hakuwa ni katika wale waliosujudu, ingawa alijua kwamba na yeye alitakiwa amsujudie Nabii Adam alayhi salam kutokana na nafasi ambayo alikuwa yupo wakati huo, lakini akaanza kukataa kumsujudia Nabii Adam kwa kujikweza na kufanya kiburi. Na kiburi hichi kilionekana tangu wakati ambapo Nabii Adam alayhi salam alikuwa akianza kuumbwa. Hivyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie nasi tuwe ni wenye kutekeleza amri zake na wenye kutii kile ambacho yeye Allah ametuamrisha na tuepushe na makatazo yake. Sasa tunamkaribisha msomaji wetu nambari 4 ambaye atatukamilishia kipindi chetu leo kwa kutusomea kuanzia aya ya 12 hadi aya ya 22 ya sura hii tukufu, Suratu Al-A'raf. Ustadh, falyatafaddal mashkura.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qala ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk? Qala ana khayrun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Qala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas saghirin. Qala anzirni ila yawmi yub'athun. Qala innaka minal munzirin. Qala fabima aghwaytani la'aq'udanna lahum sirataka almustaqim. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين.
ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين. فدلاهما بغرور، فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Huyo alikuwa ni msomaji wetu nambari 4 ambaye ametukamilishia mzunguko wetu huu wa pili katika kipindi chetu hichi cha QUR'AN CIRCLE, yani Qur'an duara. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kueleza kuhusiana na uovu aliyoufanya mal'un Iblis baada ya kukataa kumsujudia Nabii Adam alayhi salam. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuuliza kwamba ni kitu gani ambacho kimekupelekea wewe ukatae kumsujudia yule ambaye mimi nimekuamrisha umsujudie? Naye Iblis alayhi lana akatoa sababu ya kujikweza, ya kujiona kwamba yeye ni mbora zaidi kulikoni Nabii Adam alayhi salam. Hapo akasema kwamba mimi sikumsujudia huyo ambaye umeniamrisha wewe nimsujudie kwa sababu mimi ni mbora zaidi kulikoni yeye. Yeye umemuumba kwa udongo na mimi umeniumba kwa moto. Hivyo mimi uliyeniumba kwa moto nina thamani na ubora zaidi kuliko ni yeye uliyemuumba kwa udongo. Suala hili la kufanya kiburi likamchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akatakiwa aombe toba na msamaha kutokana na hili, lakini alipokataa, basi Mwenyezi Mungu akaamua kumtoa na kumfukuza kutoka katika hilo eneo alilokuwa yupo. Basi akamwambia, basi ondoka katika sehemu hii, kwani haikuwa inakupasa wewe kufanya kiburi kutokana na kile ambacho mimi nimekuamrisha. Basi toka katika eneo hili, kwani wewe utakuwa ni katika wale ambao wamedogoshwa na katika wale ambao wamedharaulika. Basi Iblis alayhi lana, baada ya kupewa agizo hili, hakutanabahi na yeye akarudi kwa Mwenyezi Mungu akatekeleza agizo lile, bali akaendelea kujikweza na kiburi chake, lakini akamuomba Mwenyezi Mungu maombi ambayo alikuwa akitamani kukwepa umauti. Akamwambia Mwenyezi Mungu, na kuomba basi nipe umri mrefu, niache hai mpaka siku ambayo viumbe wote watakuja kufufuliwa. Yaani hapa alitaka kukwepa umauti ili yeye asiweze kufa katika huu ulimwengu wa dunia, lakini Mwenyezi Mungu kwa kuwa yeye ana elimu zaidi kulikoni Iblis alayhi lana, basi akamwambia, kutokana na jina ambalo umetumia katika kuniomba, basi mimi nimeshakupa umri, lakini umri huu nitakupa mpaka siku ambayo imewekewa wakati maalum. Basi baada ya kuthibitishiwa haya na Mwenyezi Mungu, Iblis alayhi lana akaendelea kukithirisha kiburi chake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema, kwa sababu umeshaniahidi kwamba utanipa umri mpaka hiyo siku ambayo imewekewa wakati maalum, Na kuhakikishia kwamba nitawapoteza hawa waja wako, kizazi chake chote huyu Adam nitakipoteza, nitawaendea na nitawazuilia kutokana na njia iliyokuwa imenyooka, njia yako iliyo sahihi. Kisha nitawaendea mbele yao na nyuma yao na kuliani kwao na kushotoni kwao, wala hautawakuta wewe wengi katika wao ni wenye kukushukuru. Basi Mwenyezi Mungu naye akamwambia Iblisi alayhi lana kwamba ondoka katika sehemu hii, hali ya kuwa ni mwenye kulaumiwa na hali ya kuwa ni mwenye kufukuzwa, na ninakuwa pia kwamba mtu yeyote ambaye atakufuata wewe na ataifuata njia yako, basi mimi nitakuja kuijaza Jahannam kwa wewe pamoja na yule ambaye atakuja kukufuata wewe, nyote nitawajazeni katika moto wa Jahannam. Kisha baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akamgeukia Nabii Adam alayhi salam kwa kumwambia, na wewe ewe Adam, kaa wewe na mke wako katika bustani hii, kuleni katika bustani hii kila kitu ambacho nyinyi mtakuwa mnakitaka kwa nafasi na kwa maridhawa, lakini musije mkakaribia mti fulani ambao Allah aliwaashiria kuwa mti huo wasije wakaukaribia wala wasije wakala tunda la mti huo, kwani iwapo watafanya hivyo basi wao watakuwa ni watu ambao wamedhulumu nafsi zao. Hivyo Iblisi alayhi lana kutoka hapa akaamua kuanza kuitenda kazi yake, kazi ambayo alimuahidi Mwenyezi Mungu kwamba ataifanya. Basi akaanza kuwatia wasiwasi hawa watu wawili, yani Nabii Adam na mke wake Bibi Hawa. Akaanza kuwatia wasiwasi katika nyoyo zao. Lengo lake ilikuwa ni kuweza kuwaondoshea kile ambacho kimesitiri miili yao, na akataka awaweke wazi ili waweze kuonana, na akawaambia katika wasiwasi wao kwamba Mwenyezi Mungu Mola wenu mlezi hajakukatazeni nyinyi kuhusiana na kula tunda la mti huu, isipokuwa kuna sababu mbili au kuna mambo mawili yatakutokezeeni ikiwa nyinyi mtakula tunda la mti huu. Mkiwa mtakula tunda la mti huu, basi na nyinyi mtakuwa ni malaika wawili, au nyinyi kama mtakula tunda la mti huu mtakuwa nyinyi ni watu wenye kuishi milele na milele katika ulimwengu huu wa dunia, wala hamtukufa. Wasiwasi huo akaendelea kuwapa na huku akiwaapia kwamba wallahi yeye Iblisi alayhi lana ni mwenye kuwapa nasaha tu kutokana na suala hili. Basi Mwenyezi Mungu Subhana anaeleza kwamba huyu Iblisi alayhi lana akawadanganya wawili hawa kutokana na kile ambacho alikuwa amewaambia. Hapo Bibi Hawa akenda akachuma tunda la mti ule baada ya kudanganyika kutokana na maneno ya huyo Iblisi alayhi lana, na akalionja tunda lile kwa muda wa siku kadhaa, na hakuna chochote ambacho kilitokezea. Lakini baada ya Nabii Adam alayhi salam kulionja tunda lile na kuligusa, hapo ndipo mambo yalipoanza kuharibika. Basi Allah anaeleza kutokana na udanganyifu ambao aliwadanganya hawa, walipokuwa wamelionja lile tunda, zilibadilika tupu zao, yani mavazi ambayo wao walikuwa wamevaa yaliwavuka kutokana na upepo mkali ambao ulivuma, na tupu zao zikawa wazi. Hapo ndiyo Adam akamuona Hawa na Hawa akamuona Adam alayhi salam. Hapo wakaonana, na baada ya kuonana hivyo wakawa wanachuma majani kutokana na ile miti iliyokuwemo katika ile bustani, kisha wanajizibia zile sehemu zao za aibu, na wakanadi. Akawanadia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwauliza kwamba je, sikukukatazeni nyinyi kutokana na kula tunda la mti huo, na nikakuambieni kwamba hakika sheitani kwenu nyinyi ni adui aliyekuwa wabayana na ni adui aliyekuwa wazi? Hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaambia kwa njia ya kuwaeleza kwamba walichokifanya sio kitu kizuri, kwa kumtii sheitani na kumuasi yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpenzi mtazamaji wa Jahazi TV Online, hadi kufikia hapa leo itakuwa ndiyo mwisho wa kipindi chetu hichi. Kumbuka, kumalizika kwa kipindi hichi ndiyo mwanzo wa maandalizi wa kipindi chingine ambacho kitakuwa kinafuata.
Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie amali yetu hii na atutunzie na atuhifadhie na aje atuingizie katika mizani ya mema yetu siku hiyo ya malipo. Hadi kipindi kinachofuata, Allah akitupa uhai insha Allah, tuje tuonane. Allah atupe afya njema. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jahazi TV.